Hayo yamesemwa na mbunge wa jimbo la Morogoro Mjini Mheshimiwa Abdulaziz Abood mara baada ya kufanya ziara kutembelea vituo vya afya vya Mafiga, Sabasaba, Uhuru Nunge na Kingolwira, ambapo amesema kuna baadhi ya madereva wanaotumia magari ya kubebea wagonjwa kufanyia shughuli zao binafsi.
Serikali ilitupa ambulance na mimi mwenyewe nilitoa ambulance, lakini niliwaeleza kwa huduma ile ya ambulance inapotolewa. Kwa mfano, unatoka kituo cha afya Sabasaba unakwenda hospitali ya rufaa ya mkoa, unatumia dakika 5 mpaka 7 kufika hospitali ya mkoa na ambulance inapeleka mgonjwa. Lakini huyo dereva anatoka kule kurudi tena kwenye kituo chake anachukua masaa 2. Kwanza anazunguka mizunguko yake mwenyewe binafsi. Hicho kitu ambacho nimesema hatutakubaliana nacho.
Akizungumzia changamoto zilizopo kwenye kituo cha afya Mafiga, kaimu mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya Dr. Mariam Bendera amesema kituo hicho kinakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na uzio, hali ambayo wezi wanaweza kuingia na kuiba vifaa tiba.
Yetu halina uzio uliokuwa imara, kwa hiyo tunakutana na changamoto mbalimbali za kiutendaji kazi, na vile vile pia ukosekanifu wa hii udhaifu wa hizi uzio wetu kiulinzi, pia hatuko kiusalama zaidi, tunakuwa tuko hatarini kwa sababu access ya watu kuingia ndani ya kituo chetu bila sisi kuelewa ni rahisi, lakini kama endapo tutakuwa tumefanyiwa utaratibu wa kufanyiwa marekebisho ya uzio wetu, itakuwa ni jambo zuri, tutabaki katika sehemu ya usalama na vile vile tutatoa huduma vile inavyotakikana. Kwamba ni rahisi access, mtu yeyote anaweza kaingia akaiba kaubao akaiba kanini. Kwa hiyo kama endapo itaimarishwa, nafikiri tutabaki katika hali ya usalama.
Kufuatia changamoto hiyo, mbunge wa jimbo la Morogoro Mjini Mheshimiwa Abdulaziz Abood amesema changamoto ambazo zitajitokeza kwenye vituo vya afya Morogoro Mjini, serikali itazitatua kwa haraka.
Changamoto tulizozipata ni waahidi wananchi watazitatua na tutazitatua kwa pamoja kuondoa hizi kero. Na ninawashauri wananchi wanapofika wajaribu sana kukata bima ya afya ili iweze kuwasaidia katika hivyo vituo vya afya, na nimewashauri katika vituo vya afya watoe elimu za bima ya afya ili wananchi waelewe.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, mimi ni Clo Fasidi, EATV saa moja.